Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Jina langu ni Dafrosa Prosper. Tafadhali ungana nami kwa siku hii ya leo uweze kufahamu ni mambo gani ambayo nimekuandalia maalum kabisa kwa ajili yako. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo haya ya kifafa, lakini pia hawafahamu ni nini cha kufanya endapo unakuwa na mgonjwa huyu wa kifafa katika nyumba. Sasa basi utaweza kufahamu kupitia kipindi cha Medicounter leo hii ni kwa namna gani basi unaweza ukaishi na mtu mwenye tatizo la kifafa, lakini pia endapo ikamtokea ghafla kwa mara ya kwanza hufahamu kabisa kama mtu ana ugonjwa wa kifafa ni nini basi ufanye au dalili zipi utaziona kuashiria ya kuwa mtu huyu ana kifafa. Kama kawaida tunaye Dr. Patience Njenje ambaye yeye ni daktari wa mishipa ya fahamu pamoja na ubongo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Atakuja kutuambia ni kwa namna gani basi mtu anaweza kupata kifafa, dalili zipi ukiziona ujue mtu ana kifafa, lakini pia bila kusahau huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ana kifafa. Tafadhali ungana nami katika segmenti hii ya kwanza ambayo ndio muhimili mkubwa wa kipindi hiki cha Medicounter cha Dr. Session.
Cha kwanza kabisa, ili tuweze kujua kifafa ni nini, tunahitaji kujua degedege maana yake nini. Labda degedege inatokea kwenye ubongo. Kwamba mtu anapata degedege kwa sababu ubongo una matatizo. Tulivyoumbwa, ubongo ndo engine. Ubongo ndo niseme controller wa kila kitu katika mwili. Naongea, napandisha mikono, natembea, nafanya chochote kile kwa sababu ubongo ndo una command, unatoa amri kwamba sasa hivi fanya hiki, fanya kile. Kwa hiyo ubongo ni kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Kuna vitu ambavyo vinaendelea katika ubongo. Labda kwa lugha nyepesi unaita umeme unatembea kwenye ubongo. Kuna mawasiliano kati ya point moja na point nyingine katika kuhakikisha kwamba mtu anafanya vitu ambavyo anafanya kila siku. Kwa hiyo kuna wakati huu umeme huu unakuwa unapata hitilafu, unakuwa utembei vizuri kwenye ubongo. Nikisema umeme sio kwamba umeme huu wa TANESCO, hapana, ila ni impulses. Kiingereza kuna Kiswahili. Okay. Kwa hiyo huu umeme huu ukishapata hitilafu, basi kwa nje, iwe mikono, iwe ni uso, basi unaweza kupata hali ambayo ni tofauti kidogo. Kwa mfano wengine unakuta wanapata labda mikono, miguu inakakamaa na kucheza. Wanapoteza fahamu, wanaanguka. Na wengine labda sehemu tu fulani ya mwili inakuwa inacheza, iwe ni kidole, labda iwe ni uso, unakuwa unacheza, au mdomo kwenda pembeni, alafu baadaye unarudi tena. Kwa hiyo hii hitilafu hii tunaita degedege. Mfano mzuri ni ile hali ambayo unaweza kuiona kwa watoto kwa mfano, wakipata homa kali. Kwa hiyo homa kali kwa wakati huo ni hitilafu kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo unakuwa unashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa mtoto anakuja anakakamaa, macho anageuza. Kwa hiyo lazima uwe na degedege kwanza ndipo uweze kusema hiki ni kifafa. Kuna wagonjwa ambao wanakuja clinic, wanakuja Muhimbili, anakuja kwa sababu labda alianguka mara moja. Anakuambia, "Daktari, mimi nimekuja kwa sababu nahisi kama vile nina kifafa." Kwa hiyo kuna elimu ambayo tunaitoa kwa mmoja mmoja kwamba inawezekana isiwe ni kifafa. Yes, inawezekana ni chanzo cha kifafa, lakini pia kwa wakati hatuwezi kuita ni kifafa. Huwa tunaangalia kwanza kwa kipindi fulani tuweze kusema sasa hiki ni kifafa au la. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi ya kifafa. Kifafa kiko cha aina mbili. Nikisema kifafa maana namaanisha degedege ziko za aina mbili. Aina ya kwanza unakuwa hupotezi fahamu. Lakini aina ya pili unakuwa unapoteza fahamu. Okay? Kwa hiyo tukianza na aina ya kwanza hii. Na labda niseme jamii huwa wanafahamu kifafa manake ni kupoteza fahamu tu. Kwa hiyo wengi watasema fulani ana kifafa kwa sababu anaanguka, anapoteza fahamu, anatikisika mwili, wanasema yule ana kifafa. Sawa. Lakini kuna watu wengi ambao wanapata degedege ambazo ni kifafa kwa wakati huo, bila watu kujua.
Sasa hii ndo ambayo ile mtu anakuwa hapotezi fahamu. Labda kwa mfano kuna watu ambao unakuta wanakuja hospitali either kwa shida nyingine tu, labda alipata shida ya tumbo, alipata shida ya mguu, chochote kile, lakini anakuja daktari, ukimwangalia yule mgonjwa unakuta labda anakonyeza jicho, yaani muda wote jicho linakonyeza. Kwake yeye sio tatizo, lakini unamwambia jicho lako linacheza hili, maana yake nini? Maana yake kwamba halitakiwi licheze, lakini kwa sababu kwenye ubongo ndani kuna tatizo, ndio maana jicho linacheza. Na labda kwenye ubongo Mungu alivyotuumba kwamba kuna sehemu mbalimbali ambazo zinafanya kazi tofauti tofauti, katika maana kwamba kuna sehemu labda mfano tu upande wa kushoto labda unashughulika na kuongea, okay? Lakini pia upande wa kushoto sehemu nyingine inashughulika na mkono na mguu, labda na uso upande wa kulia kuinua. Kwa unavyoongea upande huu wa kulia unakuwa unafanya kazi kwa sababu ubongo upande wa kushoto ndio una control, unashughulikia hii hali, okay? Sasa ikitokea labda sehemu fulani kuna shida, shida maana yake inaweza kawa chochote kile. Tutaona baadaye, labda ajali, ulipata ajali kwa mfano ukawa na kovu, au labda kuna uvimbe ndani ya ubongo. Kwa hiyo kwa sababu ile sehemu inahusika na kucontrol jicho labda na mkono labda na mguu. Sasa chochote kutegemea na ukaribu na ile sehemu ambayo imepata matatizo, unakuta labda mkono utakuwa unacheza, labda kidole peke yake kinacheza, okay? Kama nilivyosema, unaweza kukonyeza jicho, okay? Labda mdomo unacheza pembeni. Kwa hiyo sababu ni hiyo kwamba kwenye ubongo kuna tatizo, lakini kwa sababu hapotezi fahamu kwake yeye sio tatizo, anatembea tu, anaendelea tu. Na kwa bahati mbaya kila inavyozidi kuendelea zile degedege zile kucheza kule, kila sekunde unapoteza cells. Cells ni chembe chembe hai kwenye ubongo, maana yake vinakuwa vinaharibika. Kwa hiyo hatupendi zile degedege ziendelee kwa sababu zinaharibu chembe chembe kwenye ubongo. Aina ya pili ya degedege au kifafa ni ile ambayo unapoteza fahamu. Sasa hii ndio wengi wanaijua hii. Kwamba mtu labda amekuwa anaongea kama sasa hivi anaongea, afu ghafla anapoteza fahamu na dondoka chini. Na kisha dondoka chini, kwa sababu kwenye ubongo kule umeme, zile kemikali zinakuwa hazitembei vizuri wakati huo. Kwa hiyo ubongo wote unakuwa unatoa amri kwenye mwili, basi misuli yote ikakamae kwa wakati huo. Kwa hiyo misuli inakakamaa kwa mara moja, ikishakakamaa kwa mara moja, kama ulikuwa na hewa ndani kwenye kifua, basi ile hewa itatoka kwa nguvu kwa sababu misuli yote inakakamaa kwa wakati huo. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana wanaoanguka kwenye kifafa wanatoa sauti. Anapiga kelele. Kelele kwa sababu sio kwamba anapiga kelele kwamba anaita watu, hapana. Anapiga kelele kwa sababu wakati ile hali inamtokea kwenye kifua ndani kulikuwa na hewa, kwa misuli ikakakamaa, alafu ile hewa ilivyotoka inatoka kama sauti. Okay? Na labda pengine misuli mingine kama ya njia ya haja kubwa au haja ndogo pia na yenyewe inakakamaa, kwenye kibofu pia inakakamaa. Kwa hiyo unakuta kama alikuwa na labda tuseme haja ndogo mkojo wakati huo, au alikuwa na haja kubwa, kwa hiyo kwa sababu inakakamaa, kwa unakuta mara nyingi wanajisaidia. Kuna aina zingine ndogo ndogo ndani yake. Yes, unapoteza fahamu, lakini unaweza kupoteza fahamu alafu ukatulia tu bila kutikisika. Kwa hiyo mgonjwa analetwa, unaambiwa daktari, huyu bwana huwa anapoteza fahamu. Labda usiku anapoteza fahamu na muamsha haamki kipindi kirefu. Na sio mara moja, mara nyingi. Lakini anakuambia lakini hana kifafa kwa sababu anakuwa hatikisiki. Okay? Kwa hiyo jamii wao wanajua kifafa kwamba unapoteza fahamu lakini halafu pia unatikisika. Lakini kuna aina nyingi. Nyingine ndio hiyo ambayo nasema. Aina ya kupoteza fahamu lakini unakuwa hutikisiki. Viungo, mikono, miguu inakuwa haichezi. Kwa hiyo ni kifafa pia. Kwa hiyo daktari ndo atakwambia bwana, hiyo sio kawaida. Ni degedege hiyo. Sasa kwa sababu imetokea zaidi ya mara mbili tunaita kifafa. Okay? Na labda aina nyingine katika hilo kundi la pili la kupoteza fahamu. Labda pengine mtu anakakamaa tu mara moja. Hii ni aina nyingine ya kundi hili la pili. Lakini aina nyingine basi hiyo tunaita absence seizure. Kwamba mara nyingi napata sana watoto. Labda mtu wakati wa kula kwa mfano, watoto wakati wa kula unakuta wanasinzia.
Sio anasinzia kwa sababu ana usingizi, anasinzia kwa sababu ya shida kwenye ubongo. Kwa hiyo anasinzia, anapoteza fahamu wakati huo, alafu anatulia tu. Au anaweza akasinzia afu pia akawa anatikisa kichwa hivi, tunaita head nodding. Kwa hiyo unakuta watoto wengi wanakuwa wanapigwa kwamba wakati wa kula anakuwa anasinzia, anajifanya anasinzia. Kwa hiyo anapigwa kwa sababu ambazo pengine kwa kutojua tu, lakini huyu mtoto unakuta anaumwa. Sio kila kuanguka ni degedege. Au sio kila kuanguka ni kifafa. Kwa sababu wengi wanaanguka, wanaletwa wanaanguka, wengi wanaleta labda wanapoteza fahamu, wanazimia. Sio kwa sababu ni kifafa, hapana. Kuna makundi kadhaa ambao yanatokea kwa sababu zingine. Kwa mfano, wazee, uwezo wao wa damu kutembea vizuri katika mishipa ya damu huwa inapungua. Na labda niseme ubongo ni sehemu ya kiungo ambayo inahitaji damu nyingi sana kwa wakati wote. Chakula kingi kinaenda kwenye ubongo. Okay. Kwa hiyo damu inatoka kwenye moyo alafu inakwenda kwenye ubongo, nyingine inatoka kwenye moyo inakwenda miguuni. Okay. Sasa wazee wanapokuwa wanasimama labda ghafla, unakuta uwezo wa damu kwenda kwenye ubongo haraka haraka na kuwa unapungua kwa sababu tu ya maumbile, unavyozidi kwenda katika umri na mishipa na yenyewe pia inazeeka. Okay? Kwa hiyo unakuta wanaanguka, wanapoteza fahamu. Kwa hiyo huwa tunawashauri wazee kwamba unapokuwa unainuka mara nyingi basi inuka taratibu, kwa sababu tunajua kwamba anaweza akaanguka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo daktari atasikiliza, ataona, atasema anyway, hii sio degedege, ila anaanguka kwa sababu ya umri. Okay? Lakini wengine hasa umri wa kati, mabinti, vijana, kuna magonjwa ambayo yanavamia kwenye moyo. Okay? Kwa hiyo kwa sababu ya moyo unakuwa ufanye kazi vizuri, zile tunaita valves kwenye moyo, damu na ikishapelekwa inabidi isirudi nyuma. Lakini kwa sababu ya zile valves zinakuwa hazifungi vizuri, kwa damu inarudi nyuma tena. Kwa hiyo kwa kutopanda vizuri, basi damu inakuwa haiendi kwenye ubongo, mtu anaanguka. Hasa mabinti wengi sana wanakuja. Kisaikolojia katika maumbile unakuta kina dada wao wanaathirika zaidi kwenye psychology kuliko kina kaka, kadiri ya tafiti mbalimbali. Okay? Kwa hiyo unakuta wanaanguka, wanapoteza fahamu, wanapiga makelele na hivi. Kwa hiyo hatusemi kifafa, ila ni kwa sababu ya saikolojia. Kuna aina ya degedege ambayo tunaita reflex epilepsy. Reflex manake kuna kitu ambacho kinachochea, Kiswahili chake kinachochea. Kwa mfano kwa India kwa mfano, iko zaidi India. Watu walifanya utafiti, ikagundulika kwamba wengi walikuwa wanaanguka chooni baada ya kuoga maji ya moto. Okay? Kwa hiyo walikuwa wakioga maji ya moto wakijimwagia tu wanaanguka. Ikawa inaitwa hot water epilepsy, kwamba unapata kifafa kwa sababu ya maji ya moto. Sasa kinachotokea ndani kwenye ubongo, hii ni kidaktari zaidi, lakini shida ambayo inakuwa triggered, inaletwa kwa sababu ya maji ya moto. Sisemi kwamba watu wasioge maji ya moto. Huwa inatokea kwa baadhi ya watu. Na labda pengine wengine unakuta inakwenda kwenye familia. Ukishagundua tiba yake kubwa, asioge maji ya moto. Mtu unapata degedege au unapata kifafa kwa sababu ya chanzo fulani. Sasa vyanzo ni nini? Katika vyanzo viko vingi, okay? Lakini chanzo kikubwa ambacho tunakiona sasa hivi kwa hapa kwetu, ambao wanakuja hospitali, tunawaona clinic, wodini wanalazwa, ni ajali. Ajali manake sio kuvunjika mguu, ni kuumia kichwa. Na hasa katika miaka sasa hivi kwa sababu ya bodaboda, wengi mapikipiki haya tunayatumia kwa ajili ya usafiri wa haraka na hivi. Kwa ajali zimeongezeka, watu hawavai zile kofia ngumu, unapata ajali then unapiga kichwa chini. Okay, unaweza kupoteza fahamu au usipoteze fahamu wakati huo. Kwa sababu ukishapiga kichwa chini, kumbuka unapiga kichwa chini, unapiga kwenye fuvu. Okay? Sasa ili fuvu, yes. Kwa hiyo ili fuvu ndani ndo kuna ubongo, unaweza kuona tundu hapa. Hapa inapita uti wa mgongo unashuka. Kwa hiyo kule ndani kule kuna ubongo. Okay? Na ubongo wenyewe ndo ni huu. Ni huu hapa. Ambao una sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ubongo ni kama ugali ambao unaweza ukabonyeza hivi ukabonyea. Sasa huu uko ndani. Kwa hiyo tegemeo lote ni fuvu. Sasa Sasa wewe kwenye pikipiki ukidondoka unapiga kichwa chini, alafu unapiga kichwa nini? Fuvu unalibamiza chini. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kwa sababu ubongo kule ndani uko tu umetulia, kwa hiyo unajibamiza na wenyewe kwenye fuvu. Kwa hiyo unakuta unapata makovu. Okay, utamwagika damu kwenye ubongo kidogo au ukapata makovu. Kwa hiyo yale makovu sasa inakuwa ni chanzo cha baadaye kupata matatizo mengine ya kuanguka. Kumekuwa na imani kwamba okay, mtu mwenye kifafa akianguka, akitoa hewa chafu, basi nao unapata kifafa. Kitu ambacho sio kweli. Kifafa hakiambukizwi. Kwa hiyo iko kwenye kundi la magonjwa ambayo yasiyoambukizwa. Hata ukinyanyapaa mtu mwenye kifafa, kila mtu ni mgonjwa wa kifafa mtarajiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nini? Ajali. Kwa sababu hujui utapata ajali lini. Ukipata ajali ukapiga kichwa chini, na wewe baadaye utapata nini? Kifafa. Kwa hiyo huna haja kunyanyapaa mtu mwenye kifafa. Kuna vyanzo vingine. Kuna wengine wanapata kifafa toka kuzaliwa. Kwamba anapozaliwa tu inabidi uzazi uende vizuri. Kuna masaa kadhaa ambayo anatengwa kwamba okay, ukishapata uchungu mama mjamzito anajifungua baada ya muda fulani, mtoto inabidi alie vizuri, tunaita Apgar score, then anaendelea na kuwa vizuri tu. Lakini kuna wakati unakuta labda njia ya mama inakuwa ni nyembamba. Ikiwa nyembamba, mtoto anapita kwa shida. Kwa hiyo anabanwa kichwa. Na kwa sababu wakati huo fuvu la mtoto linakuwa liko jepesi, linabonyea. Kwa hiyo linabonyea na bonyeza pia ubongo. Kwa hiyo ubongo unapata makovu wakati wa kuzaliwa. Kwa hiyo wakati wa kukua baadaye mtoto anapata degedege. Okay? Degedege kwa sababu ya makovu ambayo yalipatikana wakati wa kuzaliwa. Lakini kuna watu ambao wanakuja wanaeleza wanapata degedege kwa sababu ya uvimbe. Uvimbe unaweza kuwa ni wa kansa au sio wa kansa kwenye ubongo. Kwenye ubongo unakuwa na uvimbe. Kwa hiyo kwa sababu ubongo huu upo kwa ajili ya kupitisha umeme katika hali ile ya kawaida iliyotengenezwa na Mungu. Lakini unakuta sasa kwa sababu ya uvimbe sehemu fulani, umeme ukija pale haupiti vizuri. Kwa hiyo unajazana hapo, alafu baadaye unakuja unamwagika mara moja kwa wingi. Kwa hiyo unapomwagika kwa wingi, basi mtu unakuta unapata hiyo degedege. Chanzo kingine basi ni minyoo. Sasa minyoo ambayo imekuwa ni tatizo hasa kwa Afrika au Tanzania. Kwa mfano kama Mahenge, ukienda Mahenge, Morogoro, wengi sana wanapata kifafa kwa sababu ya minyoo. Minyoo hawezi kumeng'enywa kwa sababu uko hai, na wenyewe utapenya, utazunguka, utaingia kwenye damu na kuja kukaa kwenye ubongo. Kwa hiyo kukaa kwenye ubongo na wenyewe kule unakaa na wenyewe unakula chakula kama kawaida. Huko mbeleni katika ukuaji wake kuna wakati mnyoo unajitanua. Kwa sababu ni kiumbe hai. Kwa hiyo unapojitanua basi wakati huo mtu anaanguka. Kwa hiyo kumekuwa na shida ya minyoo. Lakini kwa sasa hivi pia kuna minyoo kwa sababu ya HIV. Kinga zikishuka watu wanapata minyoo kupitia paka. Inaitwa toxoplasmosis. Kwa hiyo paka tunakaa nao yes, lakini kuna wakati wanaleta minyoo. Kwa hiyo tunapokuwa tunapata mgonjwa tunauliza hivi unakaa na paka na vitu kama hivyo. Lakini hasa unapata kama kinga imeshuka kwenye minyoo ya paka. Kuna watoto ambao wanapata homa kali wakati wa utoto. Naongelea sababu nyingine hapo. Homa kali hupelekea ubongo hautaki tabu. Okay? Kwa hiyo mwili kuna joto ambalo liko 37. Inabidi liwe pale pale siku zote. Kama nje kuna joto sana, mwili wenyewe unajiseti, joto linakuwa lile lile. Kama kuna baridi sana, mwili wenyewe unajiseti, ubongo unajiseti, joto linakuwa pale pale. Ili kulinda nini? Chembe chembe za mwili pamoja na za ubongo. Okay. Lakini kuna wakati sasa watoto kwa mfano wanapata homa kali. Kwa hiyo homa kali za mara kwa mara, ubongo unakuwa unapata shida, unaungua. Hasa ubongo huu wa chini huu, wa pembeni, huo unaungua. Sasa ukiungua huko mbeleni unakuta unapata degedege. Kwa sababu ya nini? Ya joto kali ambalo homa namaanisha kupanda na ambalo alikuwa anapata enza utoto. Kwa watu wazima sio sana kwa sababu ubongo ushakomaa tayari, lakini zaidi watoto wanaathirika zaidi hizo homa kali.
Pamoja na maelezo mazuri kutoka kwa daktari kuhusiana na ugonjwa huu wa kifafa, daktari atuambie basi nini kinasababisha mgonjwa wa kifafa kuzimia, lakini pia ni ipi basi huduma ya kwanza endapo itatokea mgonjwa wa kifafa amepata shida hiyo kwa wakati huo.
Wengi wanafanya vitu ambavyo wamezoea kufanya huko mtaani. Kwa mfano, cha kwanza wanachokifanya, kwa sababu wanasema anajing'ata, kwa hiyo wanachukua vijiko, vijiti wanaweka mdomoni. Hiyo sio sawa sawa. Kwa hiyo hautakiwi kuweka chochote mdomoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mtu wakati huo anakuwa hajitambui. Kwa hiyo unapochukua kijiko au kijiti ukaweka mdomoni, unaweza ukasukumiza ulimi ukaenda nyuma, afu ukamziba pumzi. Kwa hiyo ishawahi kutokea watu wakafa, sio kwa sababu ya kifafa kimemuua, kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanajaribu kumsaidia kuweka vijiko au vijiti na baadaye akakosa pumzi, baadaye akafa. Lakini la pili, mwangalie awe katika mazingira mazuri. Kwamba ameanguka, anakakamaa. Kuna wengine wanakuja wanashikilia mikono na miguu, wanazuia isirukeruke. Na yenyewe sio sawa sawa, kwa sababu ni ubongo ndio unaoshughulika pale. Kwa hiyo hata ukimshikilia hivi utasababisha kwamba mkono avunjike au mguu avunjike. Kwa hiyo haturuhusu mtu kumshikilia. Ila unachokifanya kama alikuwa amedondoka vibaya kifudifudi, unachokifanya wewe ni kumgeuza na kumweka upande, ubavuni, na hasa upande wa kushoto, ili kama atatoka mate, atatoka uchafu, basi usiende njia ya hewa, vidondoke chini. Ukimweka kifudifudi hivi, maana atakuwa amelalia pua na mdomo, hatapumua. Ukimweka alale chale hivi, kwa hiyo kama ni mate alikuwa anatoka akitapika na hivi, ataingia njia ya hewa, kwa atapoteza maisha. Kwa hiyo kwanza unamweka tu vizuri ubavu, alafu unamwacha. Usiweke kijiko wala kijiti wala usimshikilie mpaka atakapotulia. Akishatulia basi. Sasa kutegemea na aina na ukubwa wa hicho kifafa, kile kifafa kikubwa, tonic clonic seizures, huwa mara nyingi wakishaamka wanadua. Anadua, labda atakwambia kichwa kinauma, kumbukumbu pia zinapotea kidogo, atakwambia hivi niko wapi, kimetokea nini? Kwa hiyo unamwacha kwanza tu atulie, taratibu kumbukumbu zitarudi zenyewe.
Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kuhusiana na mada yetu hii ya siku ya leo ambayo inahusiana na kifafa. Umeweza kufahamu kifafa ni nini, dalili, lakini pia ni huduma ipi ya kwanza basi uifanye kwa mgonjwa mwenye kifafa. Basi ni kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Ulikuwa nami Dafroza Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vya Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Leo tutaangazia vitu asivyotakiwa kula mtoto chini ya umri wa mwaka mmoja. Watoto wachanga wana miili isiyokomaa, bado wanakuwa, wanahitaji kulelewa kwa umakini na kwa kuzingatia lishe. Mwili wa mtoto aliye chini ya mwaka hauna kinga ya kutosha kupigana na bakteria ama virusi wanaotokana na vyakula. Hivyo mzazi inakubidi kuwa makini kwa kupika kwa kuzingatia usafi na kuosha matunda na mikono yake kabla hajala. Hii ni orodha ya vitu asivyotakiwa kulishwa mtoto mpaka atakapofikisha mwaka mmoja. Asali. Kawaida ina tabia ya kubeba bakteria ambao wanakuja kumwathiri mtoto, japo hao bakteria kwa mtoto wa mwaka mmoja mwili wake una kinga ya kupigana nao, ila kwa aliye chini ya mwaka mmoja ni rahisi, hivyo ni vizuri asipewe. Mafuta ya kupikia. Mtoto hahitaji mafuta kwenye chakula chake, kwani vyakula anavyopikiwa vina mafuta ya asilia kama nyama, kuku, samaki. Iwapo utatumia mafuta, tumia bata isiyo na chumvi au olive oil, ni mazuri, hayana calories kama mafuta mengine na yatamsaidia kwenye ukuaji wa ubongo wake. Soya inatengeneza allergy, inapoteza vitamins, minerals, amino acid na fat acid kwenye mwili wa mtoto, hivyo ni vizuri wapewe wakiwa na umri zaidi ya mwaka mmoja. Chumvi. Chumvi ina madini ya sodium ambayo yanaweza kwenda kuathiri figo au ikaenda kuathiri moyo na kupata matatizo ya high blood pressure. Hivyo haihitajiki chakula kiwe na chumvi hata kama ikatumika kwa kiwango kidogo. Pima kwa vidole kidogo sana. Sukari. Kiwango kikubwa cha sukari sio kizuri kwa watoto. Inaharibu meno ya mtoto. Ufizi upo kwenye process za kutoneshwa meno. Iwapo mtoto akapewa sukari, hapo anaharibu ukuaji wa meno au mtoto kupata matatizo ya kisukari baadaye. Kwenye uji unaweza kutumia ndizi mbivu, ina sukari ya kutosha kwa kutumia kwa chakula cha mtoto. Saga ndizi mbivu, halafu changanyia kwenye uji ulioiva, utapata sukari asilia na ladha nzuri.
Ukishindwa kutumia kiwango kidogo sana cha sukari. Maziwa ya ng'ombe haya yana madhara zaidi, japo jamii yetu ya Tanzania ishazoea vizazi na vizazi wanapewa maziwa ya ng'ombe, ila kiukweli ni makosa. Yana protini nyingi sana ambayo mtoto hawezi kuimudu kuisaga na inakuja kusababisha madhara kwenye ini baada ya muda mrefu. Pili, yanaleta allergies kwa watoto. Unaweza kumpa mtoto maziwa ukaona anatapika au kuharisha, hapo usimpe, mwache. Ukiendelea kumpa itatengeneza allergy na baadaye atashindwa kutumia dairy product yoyote. Tatu, ng'ombe akipewa madawa akiwa mgonjwa au chanjo, madhara yanakimbilia kwenye maziwa na ndiyo hayo mtoto anapewa, itakuja kuwa sumu mwilini mwake na kumwathiri. Vyakula vyenye mafuta kwa wingi, chipsi, kripsi, burger au cakes, mtoto asipewe hata chocolate, mabisi au ice cream asipewe kama umri wake bado. Karanga au korosho mtoto asipewe kutafuna, itamkwama kooni. Kama ni karanga basi iwe ni ya kusagwa na wapewe watoto kuanzia miezi 6, ila fahamu karanga zinaleta allergy kwa baadhi ya watoto.